Mchezo wa Simba leo na matokeo kwa ujumla.
Matokeo kwa ujumla, kwa binafsi yangu mimi sijayapenda, kwa sababu hapa nyumbani huwezi ukadefense. Hapa nyumbani natakiwa utafute ushindi japo wa goli mbili, umeona? Kwa sababu huwezi wewe uenda ugenini umepata goli alafu hapa nyumbani unalinda. Kwa mfano kama sisi Simba tushazoea forward mbili. Unaona kabisa kwamba forward mbili huyu akikosa na huyu anapata. Tukienda kwa upande wa wachezaji, unaona kuna wachezaji mpira kuna wakati unakukubali, kuna wakati unakukataa. Tunaona Mzamiru hakuwa sawa, umeona umemkataa mpira, na Boko leo kidogo na yeye hakuwa sawa. Basi mweke Kagere ili aweze kwenda sawa. Kuna Morrison pale na yeye angeweza kuingia pale, japo at least tungeona mashambulizi tukaweza tukapata goli. Kwa kweli mimi naona wapenzi wengi wa Simba wamechukizwa na haya matokeo. Kumbuka kwamba tumefuzu leo hapa. Tunakokwenda mbeleni kwa staili kama hii hatutofika mbali. Hatujazoea matokeo kama haya kwa kweli. Yaani mwalimu kama asipobadilika basi sidhani kama Simba itaendelea kusonga mbele. Yaani wengi wao wanaojua mpira wamechukizwa na haya matokeo. Umeona, kwa sababu tumelinda nyumbani ni kitu ambacho kwa kila mmoja, ndio maana unaona vikundi vingi wanadiskasi hawajapenda hichi kitu. Kwa hiyo tunachopenda mwalimu abadilike, kama kuna mtu wa kumsaidia kumwambia, kwa sababu mwalimu sielewi kama anawasikiliza wenzake, lakini kwa hili ni kosa. Wenzetu wamefanya sabu mpaka 5, wamemaliza wakiwa wanatafuta kutushambulia, lakini sisi tumefanya sabu 2 tu, ambapo tumefanya sabu baada ya kuoneshwa muda wa maongezi, muda wa ziada wa nyongeza, dakika 90 ishaisha. Kwa hiyo wale hata wangeingia hawezi kubadilisha kitu, ingawa mpira muda wote dakika 90, lakini kwa kweli tumeumia kiukweli. Tumesonga mbele, lakini sijui kama mwalimu akibadilika
Mnakwenda kukutana na FC Platinum ya Zimbabwe ambayo leo imeshinda leo nyumbani, imeshinda ugenini na imeshinda nyumbani. Unaizungumziaje mechi hiyo, na kwa hayo mapungufu ambayo umeyaona kwa kocha wenu, pengine Simba wanaweza wakatoboa?
tunaweza tukatoboa, kwa sababu kama makosa ya mpira ni mchezo wa makosa. Mwalimu kama ameona haya makosa akakaa akaangalia mchezo ulivyokwenda, basi anaweza kujipanga na kubadilisha haya makosa yake tukasonga mbele. Ndivyo mpira ulivyo.
Jina lako la?
Naitwa Nadhifa.
Shukrani.